Namna tunaendelea katika sehemu ya pili ya kuhusiana na zile dawa nilizowafundisha hapo. Sasa ukishafanya namna hiyo, kama nilivyosemea, mseka unafanyaje kazi na mishumaa inafanyaje kazi. Usione mishumaa ukafikiri ni pambo la nyumba au ukafikiri ni urembo. Hii kitu ina maajabu. Mshumaa unaita mtu aliyeenda mbali. Kuna talasimu naweza nikakuandikia hata kama uko Amerika, hata kama uko Ujerumani, uko Italia, mradi tu fate maagizo ya jambo unalolifanya. Maana kuna wengi wanafanya vile unavyoeleza na wanapata matokeo haraka. Usifanye kwa mzaha, fanya kazi hii ukiwa serious na kile unachokifanya, ishara na Mwenyezi Mungu anatiaga wepesi katika jambo unalolifanya kwa akili na kuamini unachokifanya. Ukifanya masuala yako kwa kufanikiwa, ni lazima utafanikiwa. Lakini ukifanya kwa mzaha, kwa kutesti tu, ngoja ni testi, dokta akasema hivi, huwezi fanikiwa, utatwanga maji kwenye kinu. Kitaka uendelee, fanya kitu ukiwa serious, yani unajitoa moyo wako unaupeleka kweli, nikifanya hivi ni lazima jambo langu litafanikisha vizuri. Na ukiamini hivyo, basi ujue tayari umeshapata mafanikio ya hali ya juu. Sasa unaweza ukachukua mishumaa kama hiyo ukaitia katika dawa ya namna hii, ikalalamo, kesho yake asubuhi ukaichukua, ukachukua kalamu ukaandika, au ukachukua pini ukaandika kile unachokitaka, ukaandika mimi fulani nataka utajiri, nataka mali, nataka pesa, au nataka mvuto, nataka nipendwe. Unaandika katika mshumaa wako vizuri, alafu unachukua asali unapaka na dawa hii, alafu unawasha kwa manuizi yako, maneno yako matamu, unakaa mbele yako, unautia katika karatasi nyeupe ambao umeandika maazimio yako. Yale maazimio ukishaandika vizuri, unaweka mbele yako, unakalisha mbele yako vile, unaanza kunuia sasa unavyotaka. Na kazi hii inatakiwa ifanyike asubuhi unapokuwa umeamka kutoka usingizini. Kabla ya yote, kwanza ukiamka, muombe Mwenyezi Mungu, uombe dua yako wewe kama ni Muislamu, swala rakaa zako mbili. Kama wewe ni Mkristo, piga maombi yako vizuri. Ukimaliza ishara, chukua vitu vyako hivi, weka mbele yako, anza kunuia, anza kufanya dawa hizi. Hizi dawa zinapatikana sehemu za Eden, na ndio maana binadamu alivyoumbwa akawekewa bustani ya matunda na kila mboga, ili hivi vitu vimsaidie. Ndivyo vitu alivyopewa vya kwanza. Sasa hivi vitu ndio maana ukawekewa mara ya kwanza Adam. Sasa na wewe ili vizidi kukusaidia, ndio maana nakueleza vitu vya namna hii, vitu vya msingi vikaweza kukusaidia katika maisha yako na mambo yako yakawa ni mazuri, na ukazidi kumshukuru aliyekuumba katika dunia hii. Mwenyezi Mungu kamuumba kila mtu kwa lengo la kumwabudu na yeye kujishughulisha katika masuala yake ili yaweze kwenda barabara. Sasa ukifanya hivyo, unachukua mshumaa huo, unauwasha, unanuia au udi yako unaiwasha. Kuna baadhi ya dawa ambazo ziko katika ndani ya dawa hii, kwa sababu kuna nyota iko humu, nyota zipo nyingi, kuna ya majini, kuna ya anga. Humu kuna nyota ya anga inachanganywa katika dawa hii. Kuna ngekewa inachanganywa katika dawa hii, na nielewe vizuri. Kuna ngwagwa inachanganywa katika dawa hii, sawa sawa. Kuna kalilalila, yule mdudu analialia katika miti chui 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 chui, wanaweka katika humu. Kuna ndege mbeshi anaingiaga katika dawa hii. Kuna samaki anaitwa radi anaingiaga katika dawa hii, unanielewa vizuri. Alafu kuna shironge huwa anaingia katika dawa hii, sawa sawa. Hizo ni baadhi ya vitu ambavyo vinaingia katika dawa hii. Kuna manzani yanaingiaga katika dawa hii. Kuna kanana inaingia katika dawa hii, sawa sawa. Sasa ikishaingia, kuna mtaligora ikishaingia katika umu inafanya kazi gani? Kuna nyangatangata inaingia katika umu. Kuna msekela unaingia katika dawa hii. Kuna muosha unaingia katika dawa hii. Kuna kisafisha kinaingia katika dawa hii. Unanielewa vizuri? Kuna akasela inatembea inaingia katika dawa hii. Maana yenyewe ukishika kwanza inatembea, inatembeza kuita vitu vile unavyovitaka na inatibu maradhi mengi pia. Hivi ni vitu ambavyo vinaingia. Kuna kifa ulango kinaingia katika dawa ya namna hii. Kuna kalila inaingia katika dawa hii. Kuna ubijo inaingia katika dawa hii. Kuna radi inaingia katika dawa hii, sawa sawa. Kuna mripu inaingia katika dawa hii. Hahula inaingia katika dawa hii. Mkola inaingia katika dawa hii.
Unanielewa vizuri hapo mtazamaji? Kuna mwenda swale unaingia katika dawa hii. Mtaninga kingo unaingia katika dawa hii. Chababira inaingia katika dawa hii. Ushaelewa? Hizo ni baadhi ya dawa ambazo zinaingia humu. Mwenza inaingia humu, sawa. Kishinda wachawi inaingia katika dawa hii, sawa sawa. Sasa hivi fugo inaingia humu, sawa. Hivi ni vitu ambavyo baadhi nimetaja, baadhi ya miti ambayo inaingia humu kwa ajili ya lengo la lile unaenda kulifanya, ila sijavimaliza vyote. Sasa vitu hivi vinakuwa na uwiano mzuri katika kazi ya aina yoyote, na kama umehangaika kwa watu wengi upate dawa ya kumuita mpenzi mchumba, njoo nikupe hiyo. Huwa ni kiboko na ni dawa ambayo haichanganyikani na dawa zingine. Dawa hiyo ukiweka na dawa zingine, ujue vidawa vyako vyote vinakufa. Yaani hiyo dawa ukiwekea zingine zinakufa zote nguvu. Na kuna dawa moja ya kauli, ile ni dawa nzuri, hata mtu ukiwa Ulaya unaipuliza humu na yenyewe inaingiaga humu. Ukiipuliza huko ukamunuia mtu ukampigia simu, kila utakachomwambia nataka hela, sina matumizi, niko na shida moja mbili tatu, lazima atakutumia. Pia ni nzuri kwa biashara, ukiamka ipulize, nuia, alafu kabla ya jioni utakuwa matokeo umeishapata, ishara kwa hizo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Communication yangu iko hapo chini, unaweza ukafika ofisini kwangu jijini Mwanza, maeneo ya National au maeneo ya Dar es Salaam, maeneo ya Banana au na stage kule. Pia unaweza ukatupata katika namba zetu zile zile za simu. Ishara na Mwenyezi Mungu akafanya wepesi na mambo yakaenda vizuri kwa uwezo wake na kwa nguvu zake. Namba zangu za simu 0657861428 au namba ya WhatsApp alama ya kujumlisha 25574538289 0. Inapatikana WhatsApp, inapatikana na Imo pia. Unaweza ukaipata katika namba hiyo au ukafika ofisini kwetu kwa ajili ya dawa, unaweza ukatumiwa, au kama unataka kufanyiwa maombi ishara, unaweza ukapata huduma hii popote ulipo.